Sitakuwa bayana siri.
Unaitwa nani?
Naitwa John.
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 Unaishi wapi?
Geto.
Wapi?
Geto.
Hapa hapa Babayo Kiteto, eh?
Baba yetu.
Ulikuwa dhehebu gani?
Anglikana.
Anglikana. Umependa mwenye kusilimu au umelazimishwa?
Sijalazimishwa, mimi nimependa.
Kimekupendeza kitu gani katika Uislamu?
Nimependa.
Umependa tu Uislamu, eh? Ufuate dini ya haki, eh?
Haki.
Dini ya Mtume Muhammad, eh? Takbir. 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 Haya, mpewa. Unaitwa nani? Neema, eh? Unaishi wapi? Unaishi hapa hapa Babai. Ulikuwa dhehebu gani katika Ukristo? Ulikuwa Roman Catholic. Haya, Neema, umelazimishwa na yoyote? Umependa wewe mwenyewe? Jambo gani limekupendeza mpaka ukataka kusilimu? Umependezewa na maadili ya Kiislamu mazuri, eh? Uislamu una huruma, eh? Uislamu una amani, eh? Uislamu una upendo, eh? Tusemeni sote mashallah. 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 Takbir. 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 Mpe tena. Una mke bwana?
Sina.
Bado hujaoa? Aha. Una mtoto?
Sina.
Huna. Inshallah Mungu atakupa mke, akikupa mke kisha atakupa watoto wema inshallah. Na akupe Mungu mke mwema baada ya kusilimu. Haya. Mzee, una mke?
Sina.
Huna mke?
Sina.
Uliacha?
Mke alifariki.
Ah, mke alishafariki.
Aliniachia watoto
Watoto wangapi alikuachia?
Wawili.
Wawili. Unao?
Nao na wote Waislamu.
Na wote Waislamu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walisilimu wenyewe kabla yako?
Walisilimu tu wenyewe.
Mashallah. Tuseme mashallah. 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 Watoto wako hapa hapa?
Mmoja yuko Mbeya, mmoja yuko hapa Zamaheri.
Mmoja yuko Mbeya, mmoja yuko Zamaheri. Kwa hiyo umeamua kufuata dini ya watoto wako.
Sasa mimi nitakuwaje? Sasa mimi nikawa Mkristo, watoto wangu wakawa Waislamu, sasa itakuwaje?
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Haya. Mamangu, umeolewa?
Naishi na mwanaume ila sijafunga naye ndoa.
Muislamu Mkristo? Yuko wapi?
Hayupo.
Hapa hayupo. Haya, kesho ukisha silimu umchukue umlete kwa imamu. Sawa? Mwambie kuanzia sasa mimi nimekuwa mpya, sina dhambi na kuwa kama nilivyozaliwa kutoka tumboni kwa mama yangu. Manake mtu akisilimu anafutiwa madhambi yote. Alislamu yajubu ma kabla. Kwa hivyo nyinyi leo mtakuwa wasafi, mtakuwa wapya kabisa, hata mkifa baada ya kusilimu mnakwenda peponi. Hamna dhambi, madhambi yenu yote yanafutwa. Ila mkianza mapya baada ya kusilimu mkaanza kutenda dhambi mnaandikiwa. Sawa sawa jamani. Haya bwana wewe, wote semeni kwa pamoja. Sawa eh? Bismillahi Arrahman Arrahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hapana mola wa haki apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, hana mshirika, Wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah, na anashuhudia kwamba
hana mshirika. Washahadu ana Muhammada Rasulullah, anashuhudia kwamba
Mtume Muhammadi rehma na amani ziwe juu yake, Ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
rehema na amani ziwe juu yake. ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote
kwa watu wote, na ulimwengu mzima, na kwamba Nabii Isa,
na ulimwengu mzima, na kwamba Nabii Isa,
na kwamba Nabii Isa,
na kwamba Nabii na Isa,
au kama wamuitavyo Yesu,
au kama mnamtavyo Yesu,
si mwana wa Mungu,
si mwana wa Mungu,
na wala si Mwenyezi Mungu,
na wala si Mwenyezi Mungu, isipokuwa
isipokuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
aliyotumwa
aliyetumwa
kwa wanadamu, kama walivyotumwa
kwa wanadamu, kama walivyotumwa
na Mwenyezi Mungu mitume wengine kama yeye.
na Mwenyezi Mungu Mitume wengine kama yeye.
Al-Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Kabla ya kusomewa dua na Sheikh Ahmad bin Said Basefu hapa, msemaji wetu, tuwaulize khiari yao ya majina, wanachagua nani? Tuanze na bwana yao. Nataka jina gani?
Athmani.
Oh, mashallah. Tuseme mashallah. Mashallah. Amechagua jina la Uthmani, sahaba wa Mtume Uthman ibn Affan. Kwa hiyo sasa utaitwa Uthmani, eh? Mashallah. Sasa tutakujua kwa jina la Uthman. Ndugu zanguni nyote, huyu ndugu yetu katika imani. Udugu wa Uislamu una nguvu kuliko udugu wa nasaba. Tunakushukuru Bwana Uthman, na sote tuliopo, mwenye chochote na lolote anaweza akamkirimu Bwana Uthman na wenzie wote waliokuwepo hapa. Haya, mzee wetu, unachagua jina gani?
Ibrahim.
Ibrahim, baba wa imani. Takbir. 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 Ahsanta ya Sheikh Ibrahim. Asante sana. Wachague wenyewe majina yao kwa hiari wanayopenda. Dada yangu Mirfat. Takbir. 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 Haya, Bi Mirfat huyu jamani ana mtu wake, msimtazame vizuri, ana mtu wake. Ila mtu wake asipokuja kwa imamu, Mirfat amekwenda. Wanaume wapo hapa tena. Mtu wako mtaraji wako ajiandae, akifanya mistake tu, unaona hadhara hii watu wamependeza hapo hapo, watagonga hodi. Bi Mirfat, Sheikh Ibrahim, Sayyid Uthman, sawa sawa, eh? Haya ndiyo majina yao. Sasa mpate dua na kheri ya baraka. Mwenyezi Mungu autie nguvu Uislamu wenu, muwe mna uchungu nao na muwe mna ari nao na ari nao. Lakini pia Uislamu unataka msome, mjifundishe dini, eh? Yani kuanzia leo mkishasilimu, walimu wamejaa, mashekhe hapa wengi, shekhe wenu wa wilaya yupo hapa. Kwa hiyo mnatakiwa msome dini, mujue Uislamu.